Kwa mwaka huu tumeongezea kitu kingine tunaita mfumo saidizi wa online voter registration system, na ndio tunaupigia kelele sana kwamba sasa hivi Watanzania ana uwezo wa kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake kwa kutumia simu,
Simu ya aina yoyote.
simu ya mkononi. Mwanzo tulisema simu janja, kwa maana atapata link, ataandika link ama atakwenda kwenye tovuti ya tume, kuna mahala patamuonyesha boresha taarifa zako.
Ndio.
Lakini tume ni sikivu. Katika mikutano yote ya wadau tulianza Dar es Salaam kwa ngazi ya taifa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 6 hadi tarehe 15. Karibu makundi mengi wakasema Watanzania wengi wana vitochi, wana viswanswado.
Ndio.
Wengi ndio wapiga kura.
Ndio.
Sasa hamwezi mkafanya chochote ili hawa nao waweze kunufaika na huo mfumo. Kwa hiyo tume imefanyia kazi. Kwa hiyo sasa ni simu zote una uwezo wa kuboresha taarifa zako. Kwa huyu mtu wa kiswanswadu, yeye anatumia USSD code zile. Kwa hiyo kwa nyota 152 nyota 00 reli, akipiga pale anachagua namba 9. Akitoka hapo anachagua namba 3. Baada ya hapo atakuta kuna vitu vitatu pale. Cha kwanza, kuna mtu yeye kazi anataka kurekebisha tu jina.
Ndio.
Jina lake ni Hamisi, iliandikwa H, kumbe yeye ni KH. Huyu ana kazi ya kurekebisha taarifa. Yeye kidogo ana masharti ya kwamba lazima awe na kadi ya NIDA na au namba, pana mahali panamtaka ajaze namba ya NIDA. Na hapa naomba nieleweke vizuri, kwa sababu tulivyolisema mara ya kwanza ikapokelewa tofauti, kwamba sasa hivi tume bila NIDA huandikishwi. Kumbe hapana. Lengo lake ni kwamba wewe unayerekebisha taarifa, tunataka tuchukue zile za NIDA ambazo ndo zitokee za usahihi, ndo zitokee sasa kwenye kadi yako ya mpiga kura. Kwa hiyo atafuata maelekezo pale, atapewa mwisho namba tunaziita token, lakini mwisho wa siku ni lazima aende kituoni ili wakamprintie kadi yake. Atakachopata unafuu yeye pale kituoni, ukifika kwanza unafika kwa mwandishi msaidizi, umweleze akujazie fomu, uende kwa anayeendesha vifaa vya biometric. Lakini huyu ambaye ametoka na namba yake huko anapitiliza moja kwa moja kwa yule mwendesha kifaa. Sasa pale ni mambo matatu yanayofanyika kwenye hiyo online au kwa njia ya mtandao. La kwanza ni kurekebisha taarifa. La pili ni anayetaka kuhamisha kituo. Kwa hiyo kinamwekea pale jinsi anavyokwenda, anachagua mpaka kata. Hawezi kuchagua kituo, anachagua kata. Kwa hiyo ile kata akienda kituo chochote atakuta jina lake liko kule atakapotoa ile namba yake. Lakini dirisha la tatu ambalo hili watalikuta anayeingia kwenye mfumo ama huyu anayetumia simu hizi za vitochi ni yule ambaye anataka kurekebisha taarifa zake na kuhama kwa wakati mmoja. Hapo angalizo ni moja tu, hatuandikishi mpiga kura mpya kwenye mtandao. Ni yule ambaye tayari yumo kwenye daftari, ndio sifa ya kwanza. Na kama anarekebisha taarifa zake, sifa ya pili lazima awe na kadi ya, awe na namba ya NIDA, sio kitambulisho, awe na namba, kwa sababu pale yuko nyumbani, cha msingi ni kujaza zile namba alafu taarifa zake. Na ndani ya dakika 1 mpaka saa 12 atakuwa ametumiwa ile USS, nani atakuwa ametumiwa hiyo token.
Ndio.
Kwa hiyo kama hivyo, kesho tukifanya nao mazoezi, kwa atakayebahatika, atakaye kuwepo, utaona watu wanapata message mle mle ndani, ombi lako limepokelewa, nenda kwenye kituo. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo yapo kwa njia ya mfumo, kwamba umeongezewa mfumo saidizi wa kujisajili online, lakini pia vifaa vyetu vimebadilika, japokuwa biometric registration system bado ni ile ile, tunatumia alama za vidole kuwatambua Watanzania na kumtofautisha Mtanzania mmoja na mwingine, na hiyo inatusaidia kwenye kubaini watu wanaoweza kujiandikisha zaidi ya mara moja.